Sasa baada ya kumaliza mahojiano ya mchezo ambao tukabili kesho, tunakuja kuzungumzia mchezo wetu baina yetu ya Yanga Afrika na Mwadui. Mchezo ulikuwa mzuri, timu zote zilikuwa zimeingia kwa kujiamini kuhakikisha kila timu inaweza kuondoka na pointi tatu, lakini ule mchezo kwa jinsi nilivyokuwa nimeutazama kipindi cha kwanza kama dakika 10 Yanga kama Yanga walikuwa wameingia kwa spidi ya hali ya juu kuhakikisha wanaweza kuondoka na pointi tatu muhimu au kuweza kuwatangulia wapinzani wao, na kweli waliweza kuwatangulia wapinzani wao kwa kuweza kuwafunga goli la kwanza. Goli la kwanza. Vipi Tambwe lile goli lenu nyinyi? Unalizungumziaje lile goli?
Goli lile unajua sisi timu yetu kwanza ni kubwa. Unaona sasa ile goli ile ilikuwa goli la mipango. Sababu ukiangalia kwanza pasi zilipigwa pale katikati, zikapigwa ikaenda kwa Makambo, Makambo waka nani Maka akampatia Makambo. Yaani ukiangalia ilikuwa mipango, ilikuwa triangle. Sisi mwalimu alikuwa akifundisha, unajua mwenyewe. Napigwa huku napigwa huku, basi kakutana na mzee kule, basi akamalizia. Ilikuwa goli la mpango.
Na okay, limeonekana na watu wote nadhani walikuwa wameliona. Vipi na goli la pili wewe kama Tambwe unalizungumziaje la pili?
Pia na lenyewe ilikuwa la mpango sababu ilipigwa cross hivi, ilikuwa foul. Ikapigwa cross Maka kamwekea kama amwekea Ngasa hivi. Ngasa akaunganisha.
Apiga. Okay, katika ule mchezo baina ya Yanga Afrika na Mwadui tuliweza kuona kabisa kweli magoli yalikuwa yamepangwa na vile ambavyo mbinu mwalimu ambazo ametufundisha kama ikiwa kama wachezaji kuweza kuzitumia katika mchezo kama ile na kuweza kufanikisha hadi tunaondoka half time tulikuwa tunaongoza goli moja. Kipindi cha pili tumerudi na wao kama Mwadui walirudi na mbinu zao Ninja. Mwadui baada ya kurudi na mbinu zao wakaweza kufanikisha kupata kukomboa goli la kwanza, kwa hadi ule mchezo tunaenda kuutazama ilikuwa 1-1. Goli lao unalizungumziaje?
Goli lao ni kiufupi nalizungumzia ni kiufupi ni mistake tu, yani imetokea bahati mbaya. Kiufupi kama ulivyoona ni jamaa alipiga mpira nguvu kidogo katika kutaka kudaka kipa, ni bahati mbaya, ni kifupi ukamtoka. Na si hata wengine tulikuwa tuko mbali kidogo, mabeki striker kawaida kutufunga.
Sawa sawa. Ndio ilikuwa hali ya mchezo kweli. Unajua katika mpira siku zote ili uweze kupoteza, ili uweze kupata goli lazima mistake zitokee.
Mistake yote.
Kwa hiyo ilikuwa kama vile ambao wa mashabiki wanavyoona na wachezaji kwa ujumla walivyokuwa wameona lile goli kwa katika upande wa mistake. Sasa tunauzungumzia mchezo kwa ujumla vile bwana Feitoto, wewe kama Feitoto hujawahi kucheza na Mwadui na vile kama ndio vile siku yako ya kwanza umekutana umecheza na Mwadui. Vipi ulionaje mchezo na vipi ulionaje kama Mwadui?
Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa mzuri kwa sababu sisi tulikuwa tunataka matokeo na walikuwa wanataka matokeo, kwa hiyo kulikuwa kuna mpangaji fulani hivi. Lakini kwa kuangalia Mwadui kwa mechi hii kama ni timu nzuri kwa sababu wanacheza mpira, wanastahili sifa, lakini sijaona mechi nyingine kucheza au isipokuwa mechi ile tu wamejikaza au vipi, lakini nitaendelea kuangalia mechi nyingine, mechi zao kama watacheza kama vile au watacheza na Yanga tu, siwezi kujua.
Kweli.
Umeona?
Sasa nashukuru bwana Feitoto. Ndio kama hivyo mchezo uliopita ndio tumeshauzungumzia hapa. Nadhani nashukuru sana kila mtu tumepata mawazo yake kwa bwana Tambwe, kwa bwana Ninja na Faisal Toto. Tumepata mawazo yao yote mazuri, lakini kikubwa sisi tunachokiomba kumomba Mungu atuamshe salama hapo kesho ili kuweza kupambana na hapa Kaitaba kuweza kuhakikisha tunaondoka na pointi tatu. Kwa niaba ya Yanga TV mimi naitwa Juma Abdul.